Ngojeni kwanza, wewe mtu ya tarumbeta. Unajua tarumbeta nilisoma kwa Biblia itapigwa siku tutaenda mbinguni. Kwani tunaenda mbinguni leo? Si bado tuko area? So tarumbeta please, ngojea kidogo tarumbeta. So mimi nasema hivi, ndugu zangu watu wa Gatundu, sawa sawa, hiyo kazi mlimpatia rais na mimi tumefanya hiyo kazi ya barabara, ya reli, ya stima. Hata hapa Gatundu tuko na project ya maji ya 1.7 billion ya maji ya Gatundu hapa, ndio muwe na maji ili tuweze kujenga Kenya pamoja na nyinyi. Tunaelewana? Lakini hata nyinyi pia mnajua mwaka huu tuko na nafasi ya kutengeneza serikali ingine. Mnajua hivyo? Tarehe 9 mwezi wa 8 tuko na nafasi ya kujenga, ya kutengeneza serikali ingine. Si ni namna hiyo? Na mimi nataka niwaulize watu wa Gatundu, watu wa Kiambu, muko tayari kwa hiyo kazi? Mmejipanga? Ama niwaulize, hebu tuweke hii mabango chini kidogo. Ama niwaulize, ama nyinyi ni wale wa kupangwa? Mumesema aje? Mnasema hamupangwi? Ati Gatundu mnasemaje? Na Kiambu mnasemaje? Sasa mimi nataka niwaulize, unajua kuna watu wako huko Nairobi kwa mahoteli na maofisi, ati wanataka kutupanga na ile mtu ya kitendawili. Surely. Yaani wacha tu tuambiane ukweli. Mama ngoja. Sawa sawa. Wacha tuambiane tu ukweli. Si namna hiyo? Si kazi mlipatia Uhuru Kenyatta na mimi? Si tumefanya hiyo kazi mpaka tumefikisha mahali? Mimi nauliza nyinyi, si sisi ndio tulishikana pamoja 2013 tukaunda serikali pamoja, tukakataa ukabila, tukakataa chuki, tukakataa kugawanywa, tukaunda serikali 2013, tukaunda serikali 2017. Ni kweli ama si kweli? Mimi nauliza nyinyi watu wa Gatundu, kusema tu ukweli, siku ile rafiki yangu Uhuru Kenyatta alikuwa anataka mwanaume wa kusimama na yeye. Kitendawili alisimama na yeye? Tuambiane tu kweli. Ile mtu ya kitendawili alisimama na yeye? Siku ile tulikuwa tunahangaisha na watu wa Hague. Nani alikuja hapa kuomba na Uhuru Kenyatta? Kitendawili alikuja hapa kuomba na Uhuru Kenyatta? Jameni watu wa Mutomo, nimekuja hapa kuwauliza, hata kama tumepungukiwa na akili, kwa ile watu milioni karibu 10 ambayo tulitengeneza serikali 2013 na tukatengeneza serikali 2017, yaani mnataka kuniambia kwa sisi hawa watu wote karibu milioni 10 tumekosa kweli mtu ya kutuongoza mpaka tukaenda kwa mtu ya kitendawili? Tafadhali jameni, please. Ama namna gani watu wa Gatundu? Mimi nataka niwaulize watu wa Gatundu, si mlikuja hapa mkatuombea na rafiki yangu rais, si maombi Mungu alisikia? Mimi nauliza nyinyi, mmebadilisha hiyo msimamo? Mmebadilisha? Bado tutatembea pamoja? Hebu nione wale wanasema tutatembea pamoja, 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 pamoja. Mimi nawauliza kwa unyenyekevu, mimi nawauliza kwa unyenyekevu, mimi nimekuja hapa kwenu na nimekuja nyumbani, ndugu watu wa Gatundu na watu wa Kiambu, Niwaulize kwa unyenyekevu, safari hii tutembee pamoja, tuunde serikali ambayo itamaliza ile kazi Rais Uhuru Kenyatta atabakisha akienda kustaafu. Ni kweli? Neguo kana tiguo? Nĩtũraiguithania? Nĩtũraiguithania? Tumekubaliana? Ndio mimi nawauliza, sisi tunasema hivi, awamu yetu ya kwanza tulisema tutajenga reli, tumejenga. Tulisema tutajenga mabarabara, tukajenga. Tulisema tutaunganisha stima, tukafanya hivyo. Tulisema tutapanga mambo ya elimu ya watoto wetu, tumefanya hivyo. Awamu yetu ya pili ilikuwa ni kupanga ajira ya hawa vijana, ilikuwa ni kupanga kilimo, tuhakikisha kwamba wakulima wanaweka pesa kwa mfuko. Ilikuwa ni kupanga mambo ya universal health coverage. Lakini siku ile mtu ya kitendawili aliingia kwa serikali yetu, alifuruga serikali yetu, akafuruga chama yetu, akafuruga mpango ya Big Four, akaturudisha kwa mambo ya rege. Sasa mimi nauliza nyinyi jameni, mnataka tupange mambo ya kwenda mbele ama mnataka huyu mtu wa kitendawili aturudishe nyuma kwa vita ya ukabila? Tunaenda mbele, tunaenda mbele. Mimi nauliza nyinyi, tutashirikiana kwa chama ya UDA hapo kwa Kenya Kwanza? Hebu nione wale watu wanasema tutashirikiana pamoja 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 pamoja. Mimi nawashukuru sana na nataka mjue, mimi hii safari tulifunga na nyinyi, tutamaliza pamoja na nyinyi, kwa sababu ahadi tuliweka tutawashughulikia na tutahakikisha kwamba mambo ya maendeleo inasonga mbele hata hapa nyumbani Gatundu na watu wa hapa Kiambu. Basi mimi niko na viongozi wengi, sawa sawa. Mimi niko na viongozi wengi hapa. Kwanza wacha nimuulize, si mnajua Musalia Mudavadi? Si mnajua Musalia Mudavadi? Mimi na ngojea. Mimi nauliza nyinyi, si mwaka wa 2002 si huyu Musalia Mudavadi alisimama na Uhuru Kenyatta? Si ndiye alikuwa running mate wake 2002? Mnataka kusikia sauti yake? Wapi nduru ya Musalia Mudavadi jameni?
Haya, haya, Gatundu hoye! Murega! Ũhoro wanyu? Nitokire kusharia. Nimuraigwa? Asante sana. Sisi tumekuja kwa njia ya Kenya Kwanza. Kenya Kwanza ni barabara ya amani, na tumekuja hapa tukisema tunataka kura ambayo itapigwa tarehe 9 mwezi wa 8 iwe kura ya amani, iwe kura ya haki, iwe kura ya ukweli, ili Kenya tutembee pamoja baada ya muhula wa Uhuru Kenyatta kwa njia safi. Si namna hiyo? Tunakubaliana? Mimi pia nasema kwamba Uhuru ni rafiki yetu. Kile tu tunashangaa ni hii mambo ya kitendawili. Hiyo tu. Hiyo tu. Hiyo tu. Hakuna mambo mengine. Ni hiyo tu. Kwa sababu sisi tunataka watu ambao wataweka Wakenya pamoja. Si namna hiyo? Tunataka wale watashika steering vizuri. Si namna hiyo? Lakini sisi tumebeba kitendawili kwa muda mrefu. Mimi nataka niwaambie hiyo mzigo ni mzito.